Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya shabiki mmoja hapa kuwa amekuja na kumchana Zuchu baada ya video hii ambayo Zuchu inamuonesha akiwa huko Pangani yeye pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu akamuomba Diamond Platnumz mbele ya mashabiki jukwani wakiwa wana perform kwamba bwana, utanioa lini Diamond Platnumz, utanioa lini Nasibu? Diamond Platnumz bwana akabaki ameshika shavu anachekacheka. Zuchu ikabidi awaombe mashabiki zake wamwambie Diamond Platnumz kwamba mwambieni muoe muoe. So mashabiki wakaanza kushangilia muoe muoe, akatupa pesa chini akawapatia mashabiki zake, then akasonga mbele. Sasa hapa kuna shabiki mmoja ambaye amekuja na kusema kwamba Zuchu yuko desperate sana maskini, this is embarrassment to her. Zuchu jipe thamani, usiombe ndoa, acha bwana aamue yeye. So hapa maana yake huyu hapa anasema Zuchu ni kama anajizalilisha kwa sababu kulikuwa hakuna haja ya kuomba ndoa, mngemwacha bwana aamue mwenyewe. Yakaja akasema watu wanaona ndoa kama ndo ufunguo wa maisha kabisa. Wanawake wa Tanzania wanaona ndoa ndo Pepsi, kwamba ndo pepo. Okay, ndo pepo, ndo pepo sijui. Yakaja akasema kwamba wapo unaomba baby nioe, baby nioe. Mwingine awazi kukuoa, anakupenda vizuri tu, ila kuoa anasahau kabisa. Ukimwambia sasa kama unamkumbusha nioe, tutazini hadi lini? Ujue Tanzania mila za ndoa hatuna, kuchezeana tu. Kwa hiyo wanaume wengi wa Kitanzania kuoa hawakumbukagi kabisa, sababu wanawake ni wengi sana, hadi wa 30,000. Kitoto kibichi unafikiri ataoa nani? Anasema yani mimi, anasema baby nioe kama tupo kwenye mahusiano. Namuona kabisa ananipenda, we namwambia vizuri tu. So manake huyu hapa anasema hata yeye kama ana mwanaume wake na anaona kabisa kwamba wanapendana kwa dhati, wanaishi vizuri, wanapeana mapenzi ya dhati, basi anamkumbusha kwamba anakuwa anamkumbusha kwamba bwana, utanioa lini, utanioa lini, utanioa lini, kwa sababu wanawake wapo wengi. Na anasema wanaume wa Kitanzania kisha kuwa na wewe kwenye mapenzi sometime waga wanasahau kuoa. Yakaja akasema wanapenda ndoa mno wanawake wa Kitanzania kuliko kitu chochote. Kuna wengi wanapigwa hadi kuwekwa makovu, lakini hawatoki sababu wanaogopa watu watasema nini ukiachika. Sasa kwamba yani una mkumbushaje? Labda unajua anatakiwa kuoa. Kwa mfano kama Mondi, sio mama yake, sio wa Tanzania, sio huyo Zuchu, wote wanamkumbushaga kuoa, lakini mbona haoi? Sababu yeye bado hajawa tayari. Siku akiwa tayari wala hatokumbushwa, atoa mwenyewe. Alafu usijipe thamani sawa na wauzaji wa mili zao, eti wanauza kwamba eti anauziwa. Huyo anayenunua jua sio mwanaume sahihi, hata akikuoa ataenda kununua nje pia, maana kashazoea kununua. Jipe thamani wadada, acheni kumfanya mwanaume akuone bila yeye wewe huwezi kuwa na mtu mwingine. Unavojiweka kwamba kuwa na mtu mwingine, kwamba anasema kwamba wadada acheni kumfanya mwanaume akuone bila wewe, bila yeye wewe huwezi kuwa na mtu mwingine. Unavojiweka kwa mwanaume ndo unavodharaulika. Ingekuwa mwanaume anaangalia uzuri, Mondi angelikuwa na Zuchu. Mondi asingelikuwa na Zuchu, kaacha wazuri wote kaenda kutulia kwa Zuchu. Jiulize why Zuchu ana kitu gani cha special mpaka ameachwa, wameachwa kina Alia kawa na Zuchu, ndo utajua hivi vitu vinaenda kwa bahati, na wanaume wanajua anamtaka mwanamke mwenye sifa zipi. Safi kabisa, maandika vizuri. Kwa sababu kwamba ni kama jinsi kuna matajiri na maskini, sio wote Mungu kaweka mpate kitu sawa. Mbona kuna watu wanakufa hawajaolewa? Ndio Mungu kama hajakupangia ndoa hutaipata ndoa. Sio kitu cha lazima. Ni kama kuna mtu Mungu hajamjali ya kuwa na mtoto, so ni mipango ya Mungu tu. Kuna watu wanaforce ndoa ndo zinaenda kuwa ni kifo chao. Unakuta anaumizwa kichwa, kwamba unakuta unaumiza kichwa uolewe, hauna hata kazi ya kukuingizia buku kwa siku, alafu unaforce ndoa.
Anasema kwamba badala ufosi vitu vya maana, kwa sababu kwamba ukiona hivyo ni malimbukeni tu hayo. Eti mtu anasema kuna wadada wazuri sana huko nje, usipokaa vizuri ataolewa mwingine. Mimi toka ex wangu aoe mtu ambaye unaweza mchora hata na mkono wa kushoto, ndo nilipokuja kujua kuwa wanaume bwana hawaangalie uzuri, na ndio na ndoa ni mipango ya Mungu, anakupa mtu anayekufaa, sio kitu cha kufosi. Kwa sababu kwamba kwa hivyo ukiwa unamkumbusha alafu akawa haelewi, si ndio nyie mnaenda sasa kwa waganga ili mumloga akupende kwa nguvu? Maana unaona kumkumbusha haeleweki bado. Namuomba Mungu na yeye naona haniletei. Mnaona bora mwende kwa waganga kuoe kwa kufosi, siku dawa zikiisha nguvu, anasema ni mwendo wa kuchitiwa tu na kuachwa mpaka akili kukae sawa. Yakaja sasa pia kwamba hiyo ni kweli basi, ukitazama huku kwenye kwamba basi ukitazama kuko mwenyewe, ana maana gani huyu? Unaweza muoa Zuchu, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mbona kaimba tu jamani, waja mnajua kuyakuza mambo. Yakasema pia kwamba anafurahisha tugege jamani, Zuchu anajua alifanyaro, wala hamaanishi hiyo ndoa mnaoiwaza nyie, anakusanya zake maokoto anasepa. Kwa sababu kwamba mnajua kuwaza upuzi. Anasema kwamba watu wanafurahia tu nyimbo, mbona Diamond Platnumz sio desperate sana kumuoa, kamuomba amzarie. Sasa hii ni mara ya ngapi ukisikia akiomba? Anasema the double standards, anasema nonsense. So huyu hapo manake anachokimaanisha ni kwamba Diamond mwenyewe mbona yuko tu desperate pia, mara nyingi amekuwa pia akimuomba Zuchu amzalie. So Zuchu pia naye anaomba ndoa, yani ni kiki for tat. Yeah, so ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.